Haleluya. Yes. Asante Yesu kwa ajili ya siku nyingine njema ambayo amekupa kibali wewe wangu kana na mimi katika sehemu hii ya tatu ya Dilemma. Katika sehemu ya tatu nataka nikuambie kitu ambacho kitakusaidia sana siku hii ya leo. Lakini kabla sijasema hicho kitu, nianze kwa kukusomea kutoka katika, ukisoma katika kitabu cha Ruth au Rutu, mlango wa kwanza kabisa, ukianzia mstari wa kwanza, ukisoma kushuka chini utaona habari za familia moja. Biblia inatuambia juu ya mtu anaitwa Elimeleki na mke wake Naomi, ambao walikuwa na watoto wao wawili. Wakahama kutoka Israeli kwa sababu ya njaa, wakaenda nchi ya Wamoabu. Wakifika huko, Biblia inasema wakakaa miaka 10 na Elimeleki akafa. Baada ya kufa, Biblia inasema Naomi akabaki na watoto wake wawili, nao wakapata wake Orpa pamoja na Ruth. Baada ya kupata hao wake zao, nao watoto wa kiume wakafa. Kwa akabaki Naomi pamoja na hawa wakwe zake. Kwa kuanzia hapo nataka nikusomee kitu kimoja. Biblia inasema hivi, mstari wa 13. Je, mngesubiri hata wasipokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe waume, la sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umenitoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Rutu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Rutu akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Hapo ndipo ambapo nilitaka uelewe na nasimama katika pointi hiyo. Angalia maamuzi ambayo aliyachukua Ruth au Rutu. Biblia inasema wakati Naomi kafiwa na watoto wake wa kiume wawili ambao walikuwa wamewaoa Orpa na Ruth, anawaambia nyinyi rudini kwenye nchi yenu. Lakini wakati Orpa anarudi, huyu Ruth anasema mimi nitaenda na wewe, utakapozikwa na mimi nitazikwa, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu. Hiki ni kitu cha ajabu sana. Is the voice still fine? Hiki ni kitu cha ajabu sana, sababu haya hayakuwa maamuzi marahisi. Alikuwa na kila sababu ya kurudi Moabu akaolewe huko, lakini akasema kwa sababu nimesikia habari za Waisraeli, nimepata hii neema ya kuingia kwenye hii familia, niko tayari kusubiri, niko tayari kushikamana na wewe Naomi mpaka pale ambapo Mungu atanifungulia tena mlango. Ni maamuzi magumu. Alikuwa kwenye dilema kuamua kurudi au aendelee na Naomi. Kwa wakati nakuelezea habari hiyo, usiku mmoja binti mmoja ambaye ametoka kwenye familia ya kimaskini, ametoka kuishi maisha ya tabu, wazazi wake wakiwa na hali ya umaskini, anafanikiwa kufaulu masomo yake na anafanikiwa kwenda mjini kutoka kijijini, anapata ajira. Baada ya kupata ajira, huyu binti ni ameokoka, familia yake wameokoka, lakini alipopata ajira, kwa sababu amesoma na alifanya vizuri kwenye masomo yake, anapata ngazi nzuri kiasi kwamba anaanza hadi kusaidia ndugu zake nyumbani, mama yake na mdogo wake. Lakini wanapozidi kwenda kwenye ile kazi, bosi wake anaanza kumtengenezea mazingira magumu huyu binti. Anaanza kumwambia, kwanza naomba upunguze Jumapili kwenda kanisani, sababu hii kazi inakuhitaji ushinde hapa. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu hadi Jumapili nitaomba uwepo hapa. Hii ninayokuambia ni habari ya kweli. Akanipigia simu huyu binti, akaniomba ushauri. Akaniambia, baba, maisha yangu ni kama haya na nimepata hii ajira kwa neema ya Mungu, lakini sasa bosi kabadilika, ananilazimisha niingie kazini siku ya ibada, na kwa kweli roho yangu haijakubaliana na hilo, sina amani kulikubali hilo. Nifanyeje baba? Nakumbuka ilikuwa ni siku moja yenye mvua, ambaye alikuwa ananiambia hivyo. Nikamwambia, nisikilize, ukiwa njiani leo unarudi nyumbani, unatoka kazini, sio umbali mfupi, geuka afu iangalie sehemu unayofanya kazi, alafu ukiwa unaitazama fananisha na Mungu wako, afu chagua kipi kati ya hivyo viwili nataka kuendelea nacho. Sema sawa baba. Kipindi chote hichi alikuwa dilema, hawezi kufanya maamuzi. Maana akifikiria anaona sababu za kuendelea na ile kazi ni nyingi. Anafikiria mama itakuwaje, anafikiria mdogo wake itakuwaje, alishaanza kumsaidia kusoma, anafikiria na yeye ataishije hapa mjini. Lakini siku ile baada ya Mungu kunipa haya mafunuo kusema fanya hivi, akiwa ametoka kazini, anasema ilikuwa majira ya mvua jioni, mvua inanyesha, akatii vile vile, akatembea umbali fulani, alafu akasimama akageuka, akaangalia kazini anapofanya, alafu anapopaangalia akamfikiria na Mungu, huyu Mungu ambaye tangu hajapata hii ajira aliweza kumtunza mama yake, Mungu ambaye kabla hajapata ajira alitunza familia yao, wakawa na uwezo wa walali njaa. Sema niko tayari kumwacha huyu Mungu, niwe nimeweka kipaumbele kwenye kazi. Akaniambia kuanzia dakika ile alipata ujasiri ambao mpaka leo anashindwa kuelewa ujasiri gani. Akasema kuanzia leo nitampigia bosi simu, nitamwambia kama ni kufanya kazi siku ya ibada, hiyo kazi ninaacha. I'm not going. Akaweka msimamo wake huo. Kwa hiyo amerudi kazini, bosi akamuita inayofuata, akamwambia nilikupa ile taarifa Jumapili ijayo ni zamu yako sasa kufanya hili na hili na hili. Akamjibu vile bosi akamwambia, kwa sababu ni siku ya ibada, niko tayari uniachishe kazi. Ilikuwa ni kampuni ambayo inahusisha na uzalishaji wa vitu ambavyo tunasema ni flammable equipment. Ni vitu ambavyo wanasema ni gesi, ni mitungi. Sikutaka niseme sana ni kazi gani, lakini ni mitungi ya gesi. Kwa siku ile akaachishwa kazi akaondoka. Alivyoondoka akarudi nyumbani, akanipigia simu, baba, nimefukuzwa kazi. Roho wa Mungu akaniambia mwambie asisikitike, awe katika utulivu. Baada ya muda mfupi Mungu anaenda kumfungulia mlango. Nikamwambia hivyo. Halikupita wiki mbili, kukatokea na ajali kubwa kwenye ofisi, kwenye ile kampuni. Mitungi ya gesi ililipuka, wafanyakazi takribani 10 waliondoka na wengi walikufa kutoka kitengo chake. Aliyepona kutoka kwenye kitengo chake alikuwa mahututi. Sikilize vizuri, maamuzi aliyechukua yaliokoa uhai wake. Kama angesema naendelea na hii kazi ili nimtunze mama yangu, je, angekuwa amekufa, nani angemtunza mama yake? Nani angemsomesha mdogo wake? Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha hata Mathayo, anasema je, uhai si bora kuliko mavazi? Uhai si bora kuliko mavazi. Nataka nikwambie, msimamo umeokoa watu wengi kuliko pesa. Msimamo umeokoa watu wengi kuliko ajira. Msimamo na maamuzi sahihi yameokoa watu wengi kuliko misaada wanayopewa ya kifedha. Inawezekana ukujua Lakini msimamo ndio uliokufanya ukawa hivyo ulivyo kuliko pesa. Siku ya leo nataka nikukumbushe, unapokuwa kwenye mazingira kama haya dilema, usiache kumpa Mungu kipaumbele. Mungu ana sababu katika kila majira. Hata ukiachishwa kazi, ana majibu yako. Hata ukinyanyasika kazini, ana majibu yako. Hata kama hujapandishwa mshahara, ana sababu. Usiruhusu mambo kama haya yakakufanya umfanye Mungu awe nyuma na hii kazi, hii ajira, hii familia, hii ndoa ikawa ndo kipaumbele. Usikubali. Mungu ana sababu. Ruth alipong'ang'ana kuwa na Naomi, Biblia inatuambia akapata ndoa ambayo hakuitarajia. Akaolewa na Boaz. Boaz ndio ambaye alimuoa Ruth na wakazaa mtoto anaitwa Obedi. Obedi akamzaa Yese. Yese ndo akamzaa Daudi ambaye ni mfalme wa Israeli. Na nataka nikushangaze, kwenye Biblia ni vitabu viwili tu ambavyo vimebeba majina ya wanawake. Ni kitabu viwili tu, kimoja ni cha Esther na kingine ni cha Ruth. Lakini katika hivi vitabu viwili tu ambavyo vina majina ya mwanamke, ni cha Ruth peke yake ndio cha jina la mwanamke ambaye sio Mwisraeli, ni Moabu, sio mwana wa Israeli, ni Moabu kabisa. Lakini jina lake liko kwenye Biblia na mpaka leo tunasoma habari zake. Lakini haya yote, ushuhuda wote na hii heshima yote ambayo Ruth mpaka leo bado yuko kwenye uzao wake ambao ni Yesu Kristo. Yesu pia ametoka kwenye uzao wa Ruth, ni kwa sababu alifanya maamuzi alipokuwa dilema, akasema nitatembea na wewe Naomi vyovyote itavyokuwa. Inawezekana mwenzangu yule aliyekuwa ameolewa na mmoja wa watoto wako amerudi kule akaolewa haraka, lakini mimi nimesubiri muda wote, ila atayenioa mimi na uzao wangu ataleta kitu ambacho hauwezi kufananisha na mtu mwingine. Kuna watu kwa sababu umeachwa, vigezo vyako vya kazi ambayo unaitaka, vya mume unayemtaka au mke unayemtaka, ukavivunja ili tu upate haraka, ili upate kazi haraka, ili upate mume haraka, ili upate mke haraka. Ukaamua kumweka Mungu nyuma, ukasema kwa vile nimeachwa na miaka 27 mimi ni binti, alafu huyu mtu niliyemtarajia ameniacha, kwa hiyo ni bora nibadilike niwe kama wa duniani ili nipendwe na mtu mwingine haraka, niolewe, nikimbie hii aibu ya kuchelewa kuolewa. Fanya hivi. Mungu ana sababu. Msimamo umeokoa watu wengi kuliko ndoa. Msimamo umeokoa watu wengi kuliko ajira. Msimamo umeokoa watu wengi kuliko pesa. Hiyo ndo ambayo nilitaka nikuachie siku ya leo. Mungu akubariki sana kama utaelewa undani wa kile ambacho nimekupa siku ya leo na utakifanyia kazi. Tamke neno juu yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya huyu anayenitazama leo hii. Inawezekana katika mahali pake pasiri, mtu yoyote ajui kwamba anapambana na yuko katikati kwenye dilema, anashindwa aamue kipi, kwa sababu amewekwa kwenye mazingira magumu. Inawezekana amewekwa kwenye mazingira ya kuchagua Mungu au kazi yake, mazingira ya kuchagua Mungu au tumaini lake, Mungu au jambo fulani ambalo linaonekana muhimu kwake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatamka macho yake yakafunguke, akang'ang'ane na wewe, Msimamo wake ukamuokoe kwa jina la Yesu. Shetani asipate namna ya kumvuta na kumdanganya. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Kila neno la kumkatisha tamaa lishindwe kwa jina la Yesu. In Jesus' mighty name. Amen. God bless you so much. Asante kwa kusikiliza kipindi hiki cha leo, na naamini umebarikiwa na Mungu anakupeleka katika viwango vingine. Kutana na mimi sehemu ya 4 ya Dilemma, na sehemu ya 4 pia itakuwa njema, na hakika tutamuona Mungu zaidi, sababu tunaenda viwango hata viwango ya utukufu. Amen.